Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Taska Restituta Mbogo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS Mpanda hadi Kagwira na kwa sehemu iliyobaki ya kuanzia Kagwira hadi Karema kilomita 112, zabuni za kuwapata makandarasi zilitangazwa tarehe 20 Aprili 2023 na zimepangwa kufunguliwa tarehe 31 Mei 2023. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mbogo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, napenda kuishukuru sana serikali kwa ujenzi wa hii barabara kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali imewekeza ujenzi wa bandari pale Karema, ujenzi ambao ni mkubwa sana. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Kagwira kwenda Karema inafanyiwa ukarabati? Kwa sasa hivi imeharibika sana. Swali la pili, kumekuwa na matatizo watu wanapopisha ujenzi wa barabara, serikali imekuwa na tabia ya kuchelewesha kuwalipia. Je, serikali imejipanga vipi kuwalipa wananchi watakaopisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Kagwira kwenda Mpanda, kwenda Karema, kutoka Kagwira kwenda Karema?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Naomba nipokee shukurani kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa sababu shukurani hizo ni zake, ndiye anayetoa hizi fedha kujenga hiyo miundombinu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maswali yake mawili, nakubali kwamba barabara ya Kagwira kwenda Karema kilomita 112 inayoenda kwamba mkoa kupitia meneja ambayo ilikuwa hayawezi kupitika hasa maeneo ambayo wanalima mpunga karibu na barabara. Kwa sasa tunapoongea, Mheshimiwa mbunge, barabara ile inapitika. Na kuhusu fidia, tayari tumeshakamilisha tathmini na wananchi wote ambao watalipwa kwa mujibu wa sheria zetu kwa barabara ya Kagwira hadi Karema wameshatambuliwa na tayari wameshajulishwa kila mtu atalipwa kiasi gani. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itawalipa wote watakaopisha barabara kwa mujibu wa sheria. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kazinge.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadaa sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.